Matukio Live TV habari.
Tumeweza kutoa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 162,100,000 kwa vikundi 29 vya wajasiriamali, ambapo vikundi 20 vya wanawake, vikundi 6 ni vya vijana na vikundi 3 vya watu wenye ulemavu. Tunashukuru Mungu kwa Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuweza kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani, ambapo ndipo imeweza kusaidia kutoa mkopo huu. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi amekuwa akisisitiza sana kutengwa kwa asilimia hizi 10 kwa ajili ya kuwapa mikopo watu mbalimbali wenye makundi maalum. Kwa hiyo tunashukuru sana. Vile vile ni wasii sana waliopata mkopo, na si Kisarawe tu, nchi nzima, kwa sababu mikopo hii inatolewa kwa halmashauri zote katika Tanzania, waweze kutumia mikopo hii kwa makusudi yaliyokusudiwa. Lakini tumeona sehemu zingine wanatumia mikopo hii kinyume na makusudio. Wengine wanaenda wakipata tu mikopo wanaenda kuoa huko, wanatumia fedha tofauti na vile walivyokusudia. Kwa hiyo hii inasababisha hata kufanya kurudisha ile mikopo kunakuwa ni kusuasua. Matokeo yake kuna wengine wanakosa mikopo. Tunategemea hizi revolving fund kuweza kuwakopesha wengine. Kwa hiyo wanapokuwa wanatumia tofauti na makusudio, inasababisha kuweza kuchelewesha hata kutoa mikopo kwa vikundi vingine. Kwa hiyo ni wasii sana watumie kutokana na vile walivyokusudia.
Wezesha sisi wanawake kutupa hela za mkopo, na imani kabisa tutazitumia vizuri. Kwa mfano kama mimi ni mjasiriamali, basi nitaitumia pesa vile ambavyo inavyotakiwa na nitarudisha kwa wakati. Siwezi kuleta ubabaifu katika serikali yangu, ili mradi nitakaporudisha mimi na mwenzangu mwingine apate kukopeshwa. Kwa hiyo nawasihi wanawake wenzangu wote waliopata mkopo, tuwe makini, turudishe mikopo ili wenzetu wengine pia wasiopokea waweze kupokea. Tusipate mkopo tukaenda kucheza ngoma, tusipate mkopo tunaenda kulipa fadhila, tusichukue mkopo tunaenda kumiliki vibenteni. Jamani, chonde chonde, mama ametoa hela ili mradi tujikamue kimaisha, tuweze kupeleka watoto wetu shule, pia tusiingie katika makundi ambaye hayana maadili katika nchi yetu.
Nashukuru serikali kwa kutuona kina mama ili kuweza kutuwezesha kupata miradi na kuweza kusomesha watoto wetu na kufanya maendeleo kiujumla katika jamii na familia zetu. Ni kikubwa tu tunaomba kwamba wazidi kutuona, yani mikopo tunaoipata kama tutairudisha kwa wakati, basi wazidi kutuongezea ili mradi nasi tuweze kuboresha maisha yawe bora zaidi. Kama tulikuwa kwenye nyumba za udongo, basi tuame katika nyumba bora.
Matukio Live TV habari.